Waliotekwa kina Sativa, waliowateka hawajapatikana mpaka leo. Ndio kama hivyo wasema sijui walijiteka kwa sababu hawajapatikana, basi ndio maana tunaamini kwamba walijiteka, si ndio? Haya, kuna kina Chaula ambao wamepotea. Baba anatamani apate mwanae hata akiwa maiti. Hawajulikani walipo, hawajapatikana. Na waliofanyiwa hivyo hatuwajui, hawajulikani. Ambao hawajulikani UCHUNGUZI unaendelea. Na wale ambao wanajulikana na wenyewe UCHUNGUZI bado unaendelea mpaka leo hii. Jamani, kuna haja gani ya kuwalinda watu watano ambao wamedhalilisha jeshi? Watu watano, sijui sita, ambao wamedhalilisha jeshi na bosi wao waliowatuma. Kuna haja gani ya kuwalinda?
Kumekuwa na shauri ambalo linachunguzwa na liko kwenye hatua za mwisho na taarifa yake itatolewa na msemaji wa jeshi la polisi, lakini kabla ya taarifa za mwisho za maendeleo ya UCHUNGUZI na upelelezi wa shauri hilo lililomhusu dada mmoja aliyefanyiwa vitendo vya kikatili hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii, mtu ambaye amefuatiliwa amekamatwa kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuwa binti huyo ambaye shauri lake linachunguzwa amekutwa tayari amepoteza maisha, zenye lengo za kuzusha taharuki kubwa na kuingilia masuala ya kiuchunguzi.
Mimi leo inaniuma sana kama mzazi, kusema kweli mimi naumia sana.
Yani kama watu watakipatikana, yani kabisa, na si wananchi tujue kwamba adhabu gani wamepewa. Sio kazi kila siku linatokea jambo alafu tunasikia kesi inaenda moto moto moto, mara tunasikia kimya na hatujui linaloendelea ni kitu gani, kwa sababu sisi wenyewe wote tumeguswa, hadi akina mama, yani tumeangalia ile picha ya msichana. Mimi sijaziona za zaidi, nimeona ile leo namfunua maziwa, yani nimelia hadi mchozi, yani nikifikiria, yani nikajiona kama mimi au binti yangu kafanywa vile.
Tunatamani kuhudhuria mahakamani kushuhudia watafanywa nini, hukumu yao ni ipi. Kama wao waliweza kumhukumu yule mtoto kwa hukumu ile ya kumbaka na kumlawiti, je, hukumu yao wao ni ipi? Tunatamani kujua hilo. Tunatamani kujua wamekamatwa. Tunatamani kujua ni majina yao ni akina nani, kama tulivyojua la huyu aliyemzushia huyo binti kifo. Tunatamani kujua majina yao. Tunatamani kujua wamekamatwa. Tunatamani kujua kesi imepelekwa mahakama gani. Tunatamani kujua wamehukumiwa hukumu gani. Ndicho ambacho tunatamani kujua. Hatutaki kujua kwa habari sijui aliyezusha kifo. Tunatamani kujua kwa wale ambao wamembaka na kumlawiti na kumrekodi na kurusha mtandaoni, hata ikafanya huyo binti ajulikane na watu waanze kumzushia kifo. Hicho ndio kitu ambacho tunataka kujua. Wenyewe sio watu, au wenyewe ni watu na nusu. Kama wamekamatwa, kwa nini habari yao izungumziwe? Tunachotamani kusikia ni hao watu wamechukuliwa hatua gani. Hatutaki kusikia kwamba sio aliyezusha kifo amechukuliwa hatua gani. Amechukua habari ndani ya habari. Mambo mengine yanastaajabisha sana, mpaka unajiuliza hivi hao wengine wana nini mpaka wasipatikane? Na kama wamepatikana, wana nini hata habari yao isirushwe na isitangazwe kama hivi? Aliyezusha kifo sio aliyesababisha kifo. Aliyezusha kifo kwa huyo binti amekamatwa haraka sana, wakati waliomsababishia yote hayo, waliosababisha huyo mtu mpaka aanze kuzushiwa kifo, hawajakamatwa mpaka leo. Aliyezusha kifo amekamatwa kwa kusambaza taarifa za uongo. Waliomlawiti kumbaka na kufanya azushiwe kifo hawajakamatwa kwa kumlawiti, kumbaka na kusambaza video mitandaoni. Tunahitaji wakamatwe na wao, sio kukamatwa tu, na wao wawekwe hadharani kama huyu. Hizi habari gani ambazo zinaletwa? Na wao wawekwe hadharani, na wao tujue walichokifanya, na wao majina yao yasomwe kama hivyo alivyosomwa huyu ambaye amekamatwa kwa kuzusha. Tulitaka kwamba hao ndo wakamatwe kwanza, waliofanya ukatili mkubwa namna hiyo. Wanaogopa ni kwa sababu wanajeshi. Jamani, hivi nchi tunaishije na tutaishije? Mbona inatisha sasa? Ni yale yale ambayo nilikuwa naongea kwenye ile clip kwamba mtu ambaye anakuwa anakosoa anakamatwa kwa kusambaza taarifa za uongo. Yaani kukosoa au kukemea au ukizusha kitu unakamatwa haraka sana kwa kusambaza taarifa za uongo. Ila wauaji, wabakaji, walawiti Hawajulikani, na hata wakijulikana uchunguzi unaendelea. Mbona mtu ambaye anasambaza taarifa za uongo ndo ambaye uchunguzi unatakiwa uwe unaendelea? Haya, hawa watu yani wamerusha video yao, wamejirusha na wao, uchunguzi unaendelea wa nini? Kwa nini huo uchunguzi usiendelee hawa watu wakiwa wako ndani? Usalama wa huyo binti ukoje? Ukoje kama hao watu tena ni wanajeshi, halafu wakiendelea kuwepo uraiani, ukoje? Inaumiza na inatisha sana. Haya, huyo mwingine tunasema ni kweli amezusha kifo. Mmemkamataje? Mmetumia mbinu gani ya kumkamata? Wanaishi mahali pasiri zaidi. Waliosababisha yote hayo wako wapi? Wamechukuliwa hatua gani? Wana nini? Kwa nini tuweze kusubiri sijui maandamano waliosema kwamba wataandamana tarehe 26? Kwa nini tuanze kuwasubiri hao? Kwa nini tuanze kusubiria mpaka yaanze maandamano na nini na nini ndipo hatua zianze kuchukuliwa? Kwa nini tuanze kusubiria sijui nchi yetu iwe kama Kenya huko sijui Uingereza ndio tuanze kuchukua hatua kubwa sijui za kudhibiti waandamanaji? Wanalindwa watu watano na bosi wao wa sita. Na ndio maana nilisema yani hawa watu mpaka wanachukua hatua hizi. Ni kwa nini walichukua hizi hatua? Walijua kabisa hakuna kutufanya lolote, au polisi hawawezi kutufanya. Tunachokiona hapa ndo tunaona, ndo maana wale watu waliweza kumbaka, kushuti na kurusha mitandaoni bila kujali kwamba Watanzania watapigaje kelele, watanyamaza. Ni kama mbwa tu ambaye anabweka, mwisho wa siku atanyamaza. Lakini hata hivyo polisi watatufanya nini? Hawana cha kutufanya. Na bosi naye akawaambia kwamba hamna yeyote ambaye anaweza kuwafanya lolote, hakuna yeyote ambaye anaweza kuwafanya lolote. Hata watakaoongea, watakaozidi kuongea na wenyewe tunaweza tukawachukua tukawafanyia matukio kama haya haya, tuna wengine wakazidi kunyamaza. Huyo amefanywa bango kwa ajili ya wale ambao watakuwa wanaongea ongea hilo swala la huyo binti, watakuwa wanaongea ongea, wanaonyesha kuwa mtachukuliwa hatua gani, mtakao kwa iwe ni ukweli au ni vya uongo, mtachukuliwa hatua gani. Tunatamani kusikia hao watu wamechukuliwa hatua gani. Hatutaki kusikia sijui Simba na Yanga, ulinzi Simba na, tunatamani kujua hao watu wamepatikana, na kama wamepatikana wamechukuliwa hatua gani. Tunatamani kusikia kesi imeshaenda mahakamani,